Sema fyeka anayepinga maisha yako. Mwalimu wenzako, fyeka anayepinga maisha yako. Hey. Mwishoni pekee sema fyeka anayepinga maisha yako. 1 2 3. Katikati 1 2 3. Mwishoni 3. Watu wa juu madhabahuni 3. Wote kwa pamoja 1 2 3. 1 2 3. Kwa hiyo unapoona umekwama kwama, kunaye anayekupinga pasipo kujua. Unapoona mambo yamekaa magumu, yupo anayekupinga pinga, yupo anaye kupinga pinga, yupo. Fyeka. Ndio maana hata ukichukua tu ukifuata mitandao au habari zilizoenea kwenye mitandao kuhusiana na mpendwa wetu yule Dr. Magufuli. Unakumbuka eh? Unakumbuka eh? Alikuwa fire, alikuwa tough sana, alikuwa vizuri sana, lakini kuna watu walikuwa wanampinga njiani na ndio akasababisha mpaka mauti yake. Umeelewa hiyo eh? Jamani, uongo kweli? Yaani waliokaa karibu yake kwa sababu huyu anatusumbua huyu, tufanyeje? Tumalizie hapa. Kuna mambo haya. Kwa hiyo kumbe hata wewe wapo wanaopinga maisha yako, wapo. Hawapendi uelewe, hawapendi uzae, hawapendi ufanikiwe, hawapendi uwe na amani, hawapendi upendeze, hawapendi. Wakuone umevaa ovyo ovyo, umevaa magunia. Hapo sawa sawa. Hawakuone umenyoa kipara kama Pastor John hapo. Nasema hapo ndio sawa sawa. Wewe ni binti na unanyoa kipara kama Pastor John. Inaweza eti inapendeza? Kwa kama binti yangu hapa, binti yangu hapa nyosha mkono hivi, kama binti yangu hapa. Kama huyo unaona inapendeza hapa. Kafunga juu hapa kama kinani vile, kama kisunzua fulani. Amen. Sasa anyoe dongo kama Pastor John hapa angependeza? Ukijiuliza huyu ana msiba? Sasa hana msiba vipi? Kafiwa na mme, mjane. Amen, amen. Sasa kuna watu wanakupinga wewe usifanikiwe. Wanakupinga usiendelee. Wanakupinga uwe na maisha ya ajabu ajabu. Wanakupinga ili uwe na maisha ya ovyo ovyo. Dunia imejaa kupingwa kila mahali. Huduma inapingwa, ndoa inapingwa, ukichumbiwa wanapinga. Dunia imejaa kupingwa, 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 kupingwa. Ndio maana hata viongozi, kwa mfano rais akichaguliwa rais, utakuta wale ambao viongozi wanakuta wale anaweza kuwapangua. Anajua hawa sio wangu, hawa wake yule aliotoka. Kwa hiyo na mimi wote niweke wa kwangu, maana sio kanipinga Mungu. Anaporomosha. Tunasikia rais kapangua baraza la mawaziri, rais kapangua baraza la wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kapangua. Lakini anawaweka watu wake kwamba akisema ndio mzee, ndio mama, hapo hapo mama, hapo hapo. Amen, amen. Akiweka mtu sie atampinga. Amen. Ndio maana hata mimi nikamwona Pasa Manduki, Pasa Esa, hawa sawa sawa, naweza kwenda nao. Nikisema atanielewa. Nikiweka mtu ambaye hatanielewa atanipinga. Mimi naona kinafaa, sasa hiki sio sawa. Sasa nani boss? Nani mkubwa? Amen, nani baba? Wewe unasema hivi, yeye anasema hivi. Wewe unapanga hivi, yeye anapanga hivi. Wewe unasema twende, anasema tusiende. Amen, amen. Mambo zako wapo wanaokupinga, lakini fyeka. Shortcut. Akikaa mbele yako kula panga. Sio panga la nyumbani, panga la kiroho. Panga imeandikwa, basi twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Usema upanga basi ukabebe panga lako au shoka. So, pastor kasema leo tukafyeke wanaotupinga. Na mimi mama mdogo anipinga sana. Sasa badala ya panga nambebea shoka au jembe hivi, naenda kumkatua. Utakuwa umekosea sana. Mama Samia atakufunga au atakunyonga. Amen, amen. Unafyeka kiroho. Unaposema kwa jina la Yesu Kristo nafyeka, rohoni anakula upanga. Unaposema rohoni napiga, anapigwa. Hebu sema fyeka.
Anayenipinga kwa jina la Yesu. Fyeka anayepinga maisha yangu, watoto wangu, biashara yangu, ofisi yangu, kazi yangu, uzao wangu, fyeka kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa duniani kumejaa kupingwa pingwa. Dunia imejaa kupingwa pingwa kila mahali. Ukianza hapa na kupinga, ukianza biashara, biashara gani hiyo? Biashara imekosea hiyo. Hapo ungeweka mkaa. Wewe, biashara gani? Mtu anakata kama mtu anaacha biashara. Wanakupinga wazio. Wewe ukiacha mwenzako anafungua tena pale pale. Huyu sana habari ile. Imejaa kupingwa. Amen, amen. Watu wengi sana wamekwama kimaisha kwa sababu ya kupingwa. Watu wengi sana hawajaolewa kwa sababu ya kupingwa. Watu wengi sana hawajafanikiwa kwa sababu ya kupingwa. Watu wengi sana maisha yao yameharibika kwa sababu ya kupingwa. Unapata mchumba mzuri kabisa anafaa kuwa mmeo, kuwa mkeo, anainuka pale mtu wa karibu sana wewe, ama shangazi yako, mzee na baba yako mzazi. Ni mwanaume gani hilo? Hata hela hana. Ni mwanaume gani hilo? Mbona jeusi sana hapo Sajoni? Shangazi, nimemzimikia mwenzio. Umekosa wanaume? Mwanaume hata hela hana. Alafu amenyoa kipara kama Pastor John, hafai huyo. Amen. Shangazi, nimempenda hivyo hivyo. Huyu hafai. Kumbe anajua kwamba huyu leo hana, lakini kesho anaonekana na hela huyu. Amen. Kuna watu leo hana hela, lakini siku chache zijazo wanakuwa na hela sana. Kuna baadhi ya ndugu zetu wengine wanga wachawi, wana mimacho ya kichawi, wana uwezo wakambaini mtu kesho yake. Wakamwona yule mkaka rohoni, wakamwona aisee yule kaka baada ya miaka 3 mbele atakuwa bilionea, baada ya miaka 5 atakuwa tajiri, baada ya miaka 6 10 atakuwa mtu mkuu sana. Leo anakupinga, achana naye, afai yule. Hey. Ukimwacha tu kapeleka mwanae. Utashangaa siku 3 anachumbia yule yule. Shangazi sema afai. Afai vipi? Afai kwako, kwa mwanangu anafaa. Amen, amen. Hebu sema fyeka anayenipinga kwa jina la Yesu. Sema fyeka anayenipinga kwa jina la Yesu. Sema tena fyeka anayenipinga kwa jina la Yesu. Fyeka anayenipinga kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo dunia imejaa kupingwa. Unapingwa kila mahali, unapingwa, unapingwa, unapingwa. Kwenye huduma unapingwa, kwenye kuimba unapingwa, kwenye biashara unapingwa, kila unapingwa, unapingwa. Kumbe nini? Wanajua kwamba huyu Kimachia atafika mbali, huyu Kimachia atafanikiwa, huyu Kimachia ataolewa, huyu Kimachia atajenga nyumba nzuri, huyu Kimachia atafanikiwa sana. Wanakuzuia, wanakuzuia. Wewe shangaa, ukiona tu unachumbiwa afa anainuka mtu anaweka kiwiliwili, jua hao ndio walisema mchungaji hao. Mle panga, mle panga. Sio kimwili, mle panga kiroho. Amen. Unamkataje panga kiroho chumbani kwako? Sema Baba, kwa jina Yesu, nimempenda sana Pastor John, lakini sasa yule pale eti ananizuia. Wewe mama Kisebengo, na kubisi bilai kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa kumaanisha wewe mzee Mkungunde, na kubisi bilai kwa jina la Yesu. Unajua maana kubisi bilai? Unajua maana kubisi bilai? Maana yake nini? Kubisi maana yake ni kuchinja. Amen. Anayekaa mbele yako bisi maana yake fyeka. Hebu sema fyeka. Sema tena fyeka. Maandiko yanasema uzima na mauti vimo katika uweza wa ulimi. Uzima na mauti vimo katika uwezo wa ulimi, na yeye aupendaye atakula matunda yake. Inategemeana unaongea nini, unazungumza nini. Kwa mfano unasema fulani kwa jina Yesu na kufyeka, rohoni unakuwa umemkata. Baada ya muda fulani inatokea mwilini yule mtu ambaye alikusudia umfyeka, unakuta anampata mabaya. Kumbe umemwangusha wewe. Kumbe umemwangusha kabisa. Kwa mfano kuna ushuhuda mmoja baba alituongea jana, Dr. Joseph Gwajima. Jana akasema kuna mtu mmoja alikuwa anamsumbua sumbua sana, amsumbua sumbua sana. Akaongea naye Bado unamletea jeuri, kwamba wewe Mungu akushughulikie. Mungu akushughulikie. Anakwambia siku ya pili yake apata ajali ya ajabu. Ajali yuko hoi. Mipira kila mahali. Kamtembea, askofu nisamehe. Nisamehe bwana, najua nimekosea, nimekukwaza, nisamehe. Mpaka upigwe ndio usiombe msamaha. Amen, amen. Nini? Kuna mamlaka kwenye vinywa vyetu. Unaposema nafyeka, wanafyekeka. Unaposema naponda, wanapondeka. Unaposema nakanyaga, wanakanyagika. Unaposema nang'oa, wanang'oleka. Hebu sema kwa jina la Yesu, anayenipinga yeyote yule, namfyeka kwa jina la Yesu. Namfyeka kwa jina la Yesu. Amen. Unajua, sikiliza. Sikiliza. Inawezekana unaweza kupingwa na shetani, au unaweza kupingwa na mizimu ya kwenu, au watu mbalimbali, au unaweza wakakupinga ili usifanikiwe. Lakini kwa uhalisia kabisa, kwa uhalisia Mungu anawapenda wanadamu. Hebu kila mtu sema Mungu anawapenda wanadamu. Sema kwa uhalisia Mungu anawapenda wanadamu. Kiukweli kabisa, yani bila unafiki, kiukweli Mungu anawapenda wanadamu. Yani Mungu ni pendo, apenda watu. Kwa asili Mungu anawapenda watu sana. Sana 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 sana. Dunia yote tembea, hakuna kitu cha thamani katika dunia hii zaidi ya mwanadamu. Zaidi ya mwanadamu. Hakuna. Wewe waza kwa mfano, watu wote duniani hatupo. Miti ya kazi gani? Nyumba za kazi gani? Magari ya kazi gani? Zina kazi? Yaani kama watu hawapo, dunia haina maana. Dunia haina. Kwa hiyo dunia umana wake au thamani wake kwa sababu umebeba watu. Umebeba watu. Lakini watu wakiwa wapo, dunia haina kitu. Kwa hiyo mpaka Mungu anaichukulia dunia kwa sababu kuna watu. Na Mungu anawapenda watu. Ndio maana akasema kwenye ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali ana uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Unaona, kumbe Mungu akaupenda ulimwengu. Kaupendaje? Maana yake kawapenda watu. Alipopenda watu, Mungu Baba akamtoa Yesu Kristo mwanae. Kupitia Yesu Kristo kila aaminie apate ukombozi, kila aaminie aokolewe, kila aaminie apone magonjwa yake, kila aaminie jina lake liandikwe mbinguni. Kwa hiyo Mungu alipopenda akamtoa Yesu Kristo awe msaada kwa watu, awe mkombozi kwa watu. Watu wasamehewe kupitia damu ya Yesu Kristo, watu watakaswe kupitia damu ya Yesu Kristo, watu wamwone Mungu kupitia Yesu Kristo, watu wafanyikiwe kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa sababu ya upendo. Amen, amen. Upendo wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu. Upendo wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu. Uwe juu yako wewe, uwe juu ya watoto wako, uwe juu ya nyumba yako, uwe juu ya biashara zako, uwe juu ya kazi zako, uwe juu ya maisha yako, uwe juu ya ofisi yako. Upendo wa Mungu uwe juu yako kwa jina la Yesu. Pokea upendo wa Bwana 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 kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Na yeyote anayefanya vita juu yako apigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema fire! Hebu sema fire! Sema yeyote ananifuatilia kwa ubaya apigwe na Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Unaona? Ukisoma tena Yeremia 29 ule 11. Yeremia 29:11 imeandikwa pale. Yeremia 19:11 imeandikwa pale. Anasema nayajua mawazo na za nyinyi, asema Bwana. Nayajua mawazo, anasema maana najua mawazo na za nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari 12, nanyi mtanitafuta, mtakwenda na kuniomba, nami nitasikiliza. Nami nitasikiliza.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kumbe Mungu anasema mtafute kwa moyo wako wote, ili Mungu apatikane kwako, ili Mungu aonekane kwako, ili Mungu aponye maisha yako, aponye ndoa yako, aponye uzao wako, aponye biashara yako, aponye maisha yako. Lazima umtafute kwa bidii. Kama umtafute kwa bidii, Mungu hatapatikana kwako. Lazima Mungu atafute kwa bidii. Ulikanapo mwambie mtafute Bwana kwa bidii, atapatikana kwako. Mtikise mwambie mtafute Bwana kwa bidii, atapatikana kwako. Mwambie tena mtafute Bwana kwa bidii, atapatikana kwako. Amen, amen. Amen, amen. Unaona, kwa hiyo hapa anakuambia najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo mazuri wala sio mawazo mabaya, kwa hapo tumaini siku zenu za mwisho. Ukisoma tena Maombolezo sura ya 3 31 hadi 33. Maombolezo sura ya 3 31 hadi 33 imeandikwa pale. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kila mtu sema, sema kila mtu, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Rudia tena, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Rudia tena. Rudia tena. Unapata pointi. Kumbe Mungu ana moyo. Kumbe Mungu ana moyo. Moyo wake ukauma. Anasema hapendi kuona wanadamu wakiteseka. Kwa hiyo mateso ulionayo Mungu afurahi nayo. Mungu anataka uwe na afya njema. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka uolewe. Mungu anataka uzae. Mungu anataka ujenge nyumba ya kwako. Mungu anataka uwe na furaha, ucheke. Mungu anataka uvae shela. Mabinti upo mabinti? Mungu wako aliyekuumba anataka uvae shela. Kama uko binti hapo hujaolewa, pokea muujiza wa ndoa njema kwa jina la Yesu. Pokea ndoa njema kwa jina la Yesu. Anayekaa mbele kukupinga, mpinge kwa jina la Yesu. Hebu sema fyeka yeyote anayenipinga kwa jina la Yesu. Amen. Wafyekwe wasifyekwe, wapigwe wasipigwe, wapondwe wasipondwe. Ninaagiza kila mtu, nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima njema, nenda kwenye ndoa njema, nenda ufanikiwe. Naagiza ulimwengu wa roho, naagiza ufanikiwe kwa jina la Yesu. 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 Ufanikiwe kibiashara, ufanikiwe kikazi, ufanikiwe kindoa, ufanikiwe kimaisha, ufanikiwe kiujenzi wa nyumba, ufanikiwe kila mahali kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako, mwambie nafanikiwa kwa jina la Yesu. Mtikise mwenzako, mwambie mimi nafanikiwa mwezi huu. Mwambie mwenzako nafanikiwa. Ulikala mtikise, mwambie mwenzako nafanikiwa. Mwaka huu kabla hujaisha utaniona nimebadilika. Amen, amen. Naamuru iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Wa ndoa wapewe ndoa kwa jina la Yesu. Wa nyumba wapewe nyumba kwa jina la Yesu. Wa safari wapewe safari kwa jina la Yesu. Wagonjwa wapokee afya njema kwa jina la Yesu. Mungu abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Na kwa rohoni unafanikiwa kwa jina la Yesu. Naona unafanikiwa kwa jina la Yesu. Uliye mgonjwa unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea uzima, unapokea. Naona roho ya uzima inaingia kwako. Roho ya uzima inaingia kwako. Roho ya uzima inaingia kwako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo dunia imejaa kupingwa. Kila jambo likianza wanapinga. Kila jambo likianza wanapinga. Kila jambo likianza wanapinga. Hata tulipoanza kanisa walipinga vile vile. Tulikuwa juu kule wakatupinga. Tumekuja hapa wakatupinga. Lakini Bwana ni mtetezi wetu. Bwana ametutetea. Bwana ametupigania. Bwana ametushindia. Na bado Bwana anatupeleka mahali kwa jina la Yesu.
Na bado Bwana anatupeleka mahali kwa jina la Yesu. Ninaona watu mnakwenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Unakwenda kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Unakwenda kubadilishwa kwa jina la Yesu. Maisha yako Mungu anayabadilisha kwa jina la Yesu. Unabadilika kwa jina la Yesu. Pokea badiliko la kweli kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako nabadilika. Mwambie mwenzio nabadilika. Mwambie nabadilika. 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 Amen. Isaya 43 mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya 43 mstari wa 3 hadi wa 5. Imeandikwa pale. Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako. Huyu ni Mungu anaongea sasa. Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Kwa ajili ya nani? Sema kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu. Mstari wa 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Wewe unayesikiliza ni wa thamani machoni pa Mungu. Wewe unayesikiliza ni wa thamani machoni, wa thamani sana. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, mwenye kuheshimiwa. Nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Nitatoa watu, yaani Mungu atatoa watu ili wewe umiliki. Atatoa watu ili wewe ufanikiwe. Atatoa watu ili wewe ubadilike. Atatoa watu ili wewe uolewe. Hey, kuna watu watatolewa ili wewe ukae. Kuna nafasi za kusubiri mali za kazi. Mtu ataondolewa ili wewe ukakae pale. Kuna mtu ataachika, yaani kuna mtu ataachika ili wewe ukakae kwenye ndoa ile. Kwa sababu hujajua uthamani. Kuna watu unaachika, unashangaa tu fyu. Haupo, ghafla fyu, wewe umetulia pale. Kumbe nini? Bwana kamtoa ili ukakae pale. Hey, hey, nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Na Mungu alivyosema hapa akupeleke wewe kwenye hatima njema kwa jina la Yesu. Wengine kwenye ndoa, wengine kwenye biashara, wengine kwenye kazi, wengine safari, wengine biashara, wengine nyumba, wengine kumiliki mashamba. Mungu akupeleke kule kwa jina la Yesu. Haleluya! Tumalizie pale. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Sema kwa maisha yangu. Sema Bwana atatoa watu kwa ajili ya maisha yangu. Sema Bwana atatoa watu kwa ajili ya maisha yangu, ya maisha yangu. Maana yake nini? Kuna watu wengine wataondolewa mahali ili ukae, ila wewe ukakae. Kuna wengine Mungu ataleta kanisani ili uolewe na wewe, ili wakuoe kabisa. Yaani atatoa watu, makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha. Kwa utashangaa tu anakuja mtu kanisani, kumbe Bwana kamleta ili aje abadilishe maisha yako wewe. Hujakaa sawa, anamelemeta, anawaka waka, anamelemeta. Unaona? Bwana kamleta abadilishe maisha yako. Kumbe kuna watu wanakuja kubadilisha maisha ya watu, na kuna watu Mungu anawaondoa mahali ili wewe ukakae pale. Amen. Umepata vizuri hiyo? Umeona vizuri hiyo? Kumbe kuna mahali Mungu anataka uende. Kumbe kuna kazi Mungu anataka ufanye. Kumbe kuna ndoa mahali Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Kumbe kuna mahali kabisa unakwenda, kuna mahali unakwenda. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Ulivyopendeza leo sivyo utakavyopendeza kesho. Kesho utapendeza zaidi. Kesho utang'aa zaidi. Kesho utapendeza zaidi. Kesho utang'aa zaidi. Leo umekuja kwa mguu, kesho utakuja na gari yako unaendesha. Leo umekuja peke yako, kesho utakuja na mume wako na mkeo. Leo umekuja peke yako, kesho utakuja na watoto wako kwenye gari Ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kuna watu Mungu atawaondoa ili wewe ukae. Kuna watu Mungu atawaleta ili wewe maisha yako yabadilike. Kabisa kabisa Mungu yuko hivyo. Mungu hubariki watu kupitia watu. Mungu huinua watu kupitia watu. Usiwaze hata siku moja ukasema, na Mungu niletee malaika yako anibadilishe. Hata kuja malaika. Mungu anakaenda kuleta watu. Amen, amen. Hebu ongea mwenzako usome. Mwambie Mungu analeta watu kwa ajili yako. Mwambie tena Mungu analeta watu kwa ajili yako. Yani special for you. Yani special for you. Kuna special for Leticia. Wanakuja special kwa ajili ya Leticia kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako special for you. Yaani kuna mtu Mungu anakuja hapa, anakuja karoho anampepea kule mtaani. Anampepea tu. Yaani mwenzenu sijisikii raha kabisa. Na yaani nisikie niende kule kwa kanisa kwenye majeshi kule. Yaani kile kikaa hapa naona kwa majeshi kule kuna kitu acha niende. Kumbe Bwana anamleta ili aje kuoe wewe. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu napokea muujiza. Sema napokea muujiza. Wewe kama ushaolewa usiseme na mimi napokea. Wewe ushaolewa tayari. Utakutokea matala kanisani, shindwe. Wakaka na wababa mpo. Kwa mwisho wao usiongee na wewe, na mimi napokea, upokee nini? Wewe James haikuhusu. Mambo haya James tulia kimya kwa sababu ushaoa. Wajane unasema napokea. Amen. Sema napokea. Kama wewe ushaolewa au ushaoa wewe usiongee. Waachie wenyewe ambao wanahitaji. Watu wengine hawatosheki. Umeshaolewa napokea. Umeshaolewa napokea. Upokee, usiotee mambo ya matala kanisani. Sisi sio Waislamu hapa. Sisi ni Wakristo tena walokole wanaokwenda mbinguni. Mume mmoja mke mmoja. Ukienda zaidi hapo wewe unaitwa mzinzi, swala moto. Sema kwa jina la Yesu. Baba, naomba mwaka huu kabla hujaisha nipokee muujiza wangu. Nipokee muujiza. Nipokee muujiza nao utafuta kwa miaka mingi kwa jina la Yesu. Amen. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Mwingine anapokea watoto. Naona rohoni mtoto kaingia fyu kwa tumbo la mtu. Umepokea nabii huyo. Pokea mtoto kwa jina la Yesu. Wewe mwanaume unasema amen. Wewe una mke? Amen. Pokea mtoto kwa jina la Yesu. Lakini sasa kwa bahati mbaya wapo wanakuzuia, wanakupinga pinga. Nataka tuwabisi milele hao. Sawa eh? Tuwafanyeje? Tuwafyeke. Hebu sema fyeka. Sema fyeka. Anayepinga maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Ayubu 19 mstari wa 8. Ayubu 19 mstari wa 8 imeandikwa, yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kuleta giza katika mapito yangu. Yaani unapingwa, unazuiliwa usiolewe, unazuiliwa usizae, unazuiliwa usipate safari, unazuiliwa usimiliki uwanja wa kwako, unazuiliwa usiwe nyumba ya kwako, unazuiliwa. Yaani nakuzuia eti ukae nyumba ya kupanga mpaka uwe babu na bibi. Nyumba ya kupanga, alafu kachumba kamoja hapo unapasua kwa mashuka tu, hapa sebuleni, hapa kwa watoto, hapa jikoni, hapa chumbani kwako. Kichumba kimoja unakigawa, huku kwangu, huku ni kwangu mwenyewe, huku ndio master room. Alafu unakaza piu hapa kwa watoto wa kiume, piu watoto wa kike, piu hapa jiko. Wapigwa! Sema sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sema kwa jina la Yesu, yeyote anayenipinga nisimiliki nyumba ya kwangu na mfyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Lazima nimiliki, lazima nifanikiwe, lazima nijenge, lazima kwa jina la Yesu. Amen. Pokea mwili, pokea mwili, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Kristo anatenda, Yesu Kristo anafanya, Yesu Kristo anaondoa vikwazo, anaondoa vizuizi, anaondoa adui zako waliokaa mbele yako, ulimwengu wa roho. Yesu anapangua pangua, anasema wache mwanangu aolewe, wache mwanangu afanikiwe, wache mwanangu ajenge, mwache amiliki kiwanja, mwache amiliki ndoa, mwache azae. Ulimwengu wa roho kuna heka heka kwa ajili ya maisha yako. Ulimwengu wa roho kuna heka heka. Malaika hawatulii mpaka ufanikiwe, malaika hawatulii mpaka uolewe, hawatulii mpaka umiliki, hawatulii mpaka uone hatima yako. Naona leo kila mtu leo unapokea hatima njema kwa jina la Yesu. Pokea hatima njema, pokea hatima njema, pokea hatima njema, pokea hatima njema, pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea, sema napokea, sema napokea hatima njema kwa jina la Yesu. Amen. Unaona? Sasa ukiangalia wanaokupinga ni akina nani? Wakina nani wanaokupinga ili usiende kwenye hatima yako? Kimsingi wa kwanza ni wanadamu. Wa kwanza ni wanadamu. Wanadamu wanaweza wakawa kikwazo kwako usiende kwenye hatima yako. Kwa mfano ndugu. Ndugu anaweza kawa kaka, dada, shangazi, mjomba, bibi, babu, rafiki, mtu wa karibu yako. Akigundua tu una dalili ya kuolewa, anazuia sana. Kwa mfano mwaka fulani kuna ndoa moja ilibukaga kule Ubungo. Yaani ndio nilishangaa sana. Nilishangaa kweli. Amen, amen. Yule binti baada ya kuchumbiwa tu, baada ya kuchumbiwa tayari ilibidi wapeleke mali wapi? Waende kwa wazazi kwenda kupeleka barua afu waambiwe mali kiasi gani. Amen, amen. Sasa bwana, kupeleka kule kwenda kupeleka barua, barua imepokelewa. Kutaja mali sasa, kutaja hii mali milioni 8. Milioni afu kamjomba ndo kakali kweli kweli kuliko waliomzaa. Hapa hapa milioni 8 hapa. Unayemwambia milioni 8, yeye mwenyewe yuko nyumba kupanga chumba kamoja. Hebu niambie, wewe una nia njema kweli wewe? Una nia njema si kukomoana huku? Huku ni kukomoana. Kwamba sitaki huyo binti aolewe, nitazuiaje kutaja bei kubwa ili jamaa lishindwe likimbie zake. Amen, amen. Milioni 8. Tukaomba, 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 tukaomba. Kumbe bwana kweli bwana, ni vita kiroho. Kuomba, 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 baadaye Mungu akaingilia kati. Wakabadilisha. Milioni 3. Tukaomba tena ikashuka. Amen, amen. Amen, amen. Lakini ilianzia milioni 8. Kwa dunia imejaa kupingwa. Unapingwa, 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 unapingwa. Mtu mwingine anakupinga, wewe unakuwa hujui kwamba yeye anakupinga. Anakuchekea vibaya mno. Anaonyesha tabasamu nzuri. Kile mtu hapo angalia mwenzako usoni. Mwangalia afu tabasamu kidogo basi usinune. Tabasamu. Mwambie hapo vipi? Amen. Sasa mtu ambaye unamwamini kwamba anakupenda, utashangaa sasa kwenye matukio yako ya msingi anakuwa kikwazo. Anakuwa kikwazo. Kuna mwingine hawezi kuzuia kwa kusema usiolewe. Matukio. Ukifanya hivi anakufanyia hivi. Ukifanya hivi. Kuna nini tena jamani? Unaandaa kazi zako vizuri, umesema nyumbani kwako usiku na zingine anaiba zote. Anaweza kuchanganya polini. Jamani, kumbe ushabeba mtu kaenda kuzichana polini. Wewe hujui. Hebu sema kwa jina la Yesu, na afyeka wale wote wanaonipinga kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuwa ni moja ya sababu ya kukupinga wewe kabisa. Kuna watu wengi hawajaolewa kwa sababu ya watu. Kuna watu wengine chumba zimevunjika kwa sababu ya watu. Mwingine anapeleka maneno, wewe unamwoa binti fulani, yule ana mapepo kufa mtu, ana mashetani. Jamaa anasema mimi huyo huyo, hata kama mashetani huyo huyo. Amen, amen. Amen, amen. Anaona haitoshi. Nimemwona yuko na Asmani jana, nimeona kule Buguruni Malapa. Wanakula mtaa. Umemwona tena? Kabisa yeye mwenyewe. Sasa fanya hivi na hivi na hivi. Huyo huyo. Nimemwona jana Malapa. Kaka watu Kifua kimejaa gesi. Amen, amen. Hebu sasa nakataa kwa jina la Yesu. Ananifuatilia kwa kunipinga apigwe na Bwana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo watu wengi wameharibiwa kwa sababu ya watu. Lakini pia mwingine anataka kupinga pia wachawi. Wachawi wao wako rohoni. Wako wanakupinga rohoni kuja kukuwekea vitu, kukuloga. Umelala anakuja usiku anakuwekea vitu ama tumboni, ama miguuni, ama kwenye akili yako anakuingiza vitu. Unashangaa tu mtu wa muhimu unamchukia. Mtu wa muhimu unamchukia. Yaani nashangaa kweli, yaani mimi simpendi yule kaka. Kumbe Mungu amemkusudia kwamba huyo awe ndio mume wako. Lakini jirani amekuingizia maroho ndani. Wachawi, mapepo ndani piu. Ukimwona muhusika unamchukia. Kumbe ndiye special for you. Amen. Ukiona mtu unamchukia sana, tafakari mara mbili mbili. Tafakari huenda akawa ndiye ambaye Mungu amemkusudia. Usio mwepesi kukubali. Nashangaa kwani amchukia, kwani amchukia? Kwani amchukia? Sababu gani amchukia? Simlishi, anilishi, kwani amchukia? Amen, amen. Basi Mungu aponye maisha yako leo kwa jina la Yesu. Wachawi wapigwe, wapigwe. Wachawi wapigwe, wapigwe. Mwingine shetani. Shetani, kwa maana shetani Lucifer. Shetani mwenyewe anaweza akampiga mtu asiende kwenye hatima kabisa. Lucifer, shetani. Shetani anaweza akakuzuia usifanikiwe. Lucifer. Lakini pia mapepo. Ukisema mapepo tofauti na shetani. Shetani ni bosi. Alikuwa malaika mbinguni. Alikuwa malaika mbinguni. Alipoasi akalanika. Mungu akamlani. Alipomlani, laana ya Mungu ikamgeuza umbo, akawa na umbo la nyoka. Kwa shetani ana umbo la nyoka. Huyu anaitwa Lucifer au Lucifer. Amen, amen. Au joka. Kwa shetani anaweza akasimama mbele za mtu akampinga mtu. Hakuna kuolewa, hakuna kuzaa, hakuna kufanikiwa, hakuna kujenga. Ukipata hela kujenga tu, tukio linatokea zito, pesa yote inaondoka. Ukipata pesa ya uwanja tu, tukio linatokea zito, pesa inakwenda kule, inasambaratika. Yaani ukipata hela tu, inatokea shida fulani, inaharibu mpango wako. Ujue shetani amekaa mbele yako. Apigwe! Apigwe! Amen, amen. Kwa hiyo mapepo, kwa maana mashetani. Unaposema mashetani, mashetani wana ngazi ngazi. Mashetani wana ngazi ngazi. Kwa mfano Efeso 6:12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi wala sio juu ya damu na nyama, bali wa falme na mamlaka na kwa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mashetani wana ngazi ngazi. Ndio maana kuna ngazi ya mashetani inaitwa majoka. Hebu sema majoka. Mashetani aina majoka. Kuna mashetani aina majini, aina ya majini. Mashetani aina majini ni mashetani wanaoendana na mila za Kiarabu. Mila za Kiarabu au dini ya Kiislamu wanaita majini. Wao wanakuambia kuna majini wazuri, majini wabaya. Unaona, lakini msingi wote ni mashetani. Hakuna pepo mzuri na pepo mbaya. Wote ni mashetani. Wote ni mashetani. Amen, amen. Sasa haya mashetani yamegawanyika. Kuna mashetani majoka, kuna mashetani majini, kuna mashetani mizimu. Mashetani mizimu. Mashetani mizimu wanatawala koo na familia. Na ndio wanasababisha kila ukoo unakuwa na desturi za ukoo, unakuwa na mila za ukoo. Kila ukoo unakuwa na mila zake. Mtu akifariki kunyoa nywele, mtu akifariki kunakuwa na mambo fulani ya kufanya, matambiko na kadhalika. Hizo mila, mashetani wote ndio kwenye mila hizo ni mizimu. Amen, amen. Lakini kuna mashetani wanaitwa
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na Laiti ungelijua leo, ungelijua sasa, ungetii wokovu.